Wengi wetu tuna visingizio vingi. Unafikiri dhambi inayeyuka kulingana na muda. Unatenda dhambi jana, leo haupokei Ekaristi Takatifu, unasubiri kupokea wiki ijayo, kana kwamba ndani ya wiki moja hapa dhambi yako imeyeyuka. Dhambi haiyeyuki, deni la deni ni kulipa. Hali kadhalika tiba ya dhambi ni kuungama. Ndio maana toka mwanzo wa Injili wa habari njema, Bwana anatualika tubuni na kuiamini Injili. Hata kabla ya kupaa mbinguni, anawakabidhi mitume wake mamlaka: wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, mtakaofungia wamefungiwa. Na anaambia nenda mkahubiri habari ya toba na ondoleo la dhambi. Hasa jiulize leo hii, mara ya mwisho wewe kuungama ni lini? Unajua Mungu analisha ndege, lakini chakula kiingize kwenye kiota. Lazima ndege atoke atafute chakula, hata kama kipo. Lazima kujibidisha. Ndio Mtakatifu Augustino anatuambia, aliyekuumba pasipo jitihada zako hakukomboi pasipo jitihada zako.